Kupitia maadhimisho ya siku ya wafanyakazi Mei Mosi, wakurugenzi wa halmashauri zote mkoani Simiyu wameagizwa kufuatilia na kulipa stahiki na madeni yote ambayo yanadaiwa na watumishi katika halmashauri hizo. Agizo hilo limetolewa leo na mkuu wa wilaya ya Itilima Anna Gidarya wakati akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi Mei Mosi ambayo yamefanyika katika viwanja vya Sabasaba wilayani Bariadi mkoani Simiyu, na kuwataka wakurugenzi wa halmashauri zote kuhakikisha wanalipa madeni yote ya watumishi.
Ninawaagiza wakurugenzi wote kufuatilia na kulipa stahiki mbalimbali za watumishi ambao hawajalipwa madeni yao yanayohusu mapunjo ya mishahara, likizo, uhamisho, masomo, matibabu, posho ya kujikimu kwa maana ya ajira mpya na kustaafu.
Valerian Vedasto ni mratibu wa TUCTA mkoa wa Simiyu ambaye ameyataja madeni ya watumishi ambayo wamekuwa wakiyafanyia ufuatiliaji lakini bado hayajashughulikiwa.
Madeni ambayo yanahusu mapunjo ya mishahara, likizo, uhamisho, masomo, matibabu, kustaafu. Hii ni kwa wakurugenzi wote ndani ya mkoa wa Simiyu. Madeni haya yamekuwa yakifikishwa kwa wakurugenzi na mamlaka kusema kwamba zinayashughulikia, lakini sehemu kubwa yakiwa kushughulikiwa.
Kwa upande wao, baadhi ya watumishi wa idara mbalimbali mkoani Simiyu wametoa maoni yao juu ya suala la kikokotoo na kusema kwamba linapaswa kutizamwa upya na serikali.
Kupata asilimia 33 sio jambo zuri, kwa sababu unakuwa umefanya kazi miaka 60 alafu kuja kupata hela ndogo. Tunaomba kikokotoo ikiwezekana, kama sio yote 100% basi ifike hata asilimia 75.
Kiukweli inaumiza. Tunaomba wafikirie kwa namna nyingine, kwa jicho la pili.
Kutoka hapa mkoani Simiyu, mimi ni Anastasia Po.